Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Unapotaka kuongeza mke wa pili, pana mambo msingi tunapaswa kama waume tuyazingatie, kwa sababu kuongeza mke wa pili halichukizi tu kwa wanawake, ni jambo linaloogopewa mno, kwa sababu ya vituko na vioja vinavyochipuka baada ya mume kuongeza mke wa pili. Na kama umeamua wewe kidume una azma ya kuongeza siri, basi hakikisha hakuna mabadiliko yoyote, siyo ya kiwakati, siyo ya kifedha, siyo ya kihuduma, ambayo kwamba mke wa kwanza alikuwa akiyafurahikia, yakimpumbaza, yakimliwaza miaka yote hiyo. Kama hutoweza kulifanya hilo, bora usiongeze. Hapa wanaviona wamekhtalifiana. Qala ba'dhum, baadhi yao wamesema inaruhusika kuongeza mke wa pili kama fimbo ya kumnyoosha mke wa kwanza, inaruhusika. Waqala al-akharun, wengine wakasema sio ruhusa ya kuongeza mke wa pili kwa sababu ni fimbo ya kumchapa mke wa kwanza. Huenda ukaongeza mafuta ya taa kwenye moto, badala ya utulivu kupatikana, balaa zaidi ikawa ni yenye kupatikaniwa. Mungu Subhana, Mwenyezi Mungu Jalla fi ula, ambaye kwamba ana haki zaidi kwenye kushukuriwa, rehma na amani zimwendee, zimteremkie, zimmiminikie kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Insha Allahu taala, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhana, khutba yetu ya leo tutazunguka na aya iliyo maarufa hasatan kipindi cha iqdi ziwaji. Hii aya ipo ndani ya surati An-Nisa. Mwenyezi Mungu Subhana asema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahida aw ma malakat aymanukum dhalika adna an la ta'ulu. Hakuna ibada iliyo tamu kwa zaidi ya asilimia 60 za waume duniani zaidi ya hii ibada, siyo ya ndoa tu, bali ya kuongeza mke. Hii sunna kubwa, kila mume sunna hii anaipenda, lakini pana uwezekano kwa sunna hii ya kuongeza mke bado wengi wetu hawajatambua vipimo, vikisio, nyendo ambazo mume mwenye mke zaidi ya moja anapaswa avizingatie na avifanyie kazi. Aya hii kabla ya kuteremka katika Qala al-Bukhari, asema Bukhari, an Aisha, akinukuu kutoka kwa nana Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa ardhaha, anna rajulan kanat lahu yatima fanakahaha wa kana laha idhqun wa kana yumsikuha alayhi wa lam yakun laha min nafsihi shay. Asema Bukhari akinukuu kutoka kwa nana Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa ardhaha ya kwamba mtu alikuwa kwa mlezi wake yatima, mlezi huyo akamuoa huyo yatima na akawa ana milki ya kipato cha huyo yatima ambacho yeye anakisimamia. Kwa hiyo akawa anakisimamia pato hicho, na hakuwa tangia hapo ana haki kukisarif kipato hicho kwa namna yoyote ile ila kwa ridhaa ya huyu binti wa kiyatima, kwa kuwa walikuwa wana nasaba, kwa kuwa alikuwa ana ruhusa ya kumuoa, akampenda yatima huyu binti, basi akataka kumuoa. Kwa sababu ya hiyo ndiyo ikateremka aya hii, wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, na iwapo mtahofia ya kutofanya usawa katika mayatima, fankihu ma taba lakum minan nisa, basi waoeni munaowataka katika wanawake, mathna wa thulatha wa ruba, wawili, watatu, wanne. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, iwapo mtahofia ya kutofanya uadilifu, basi bakini na mke mmoja. Ulimwengu una takriban watu bilioni 7.8. Waislamu kwa mujibu wa takwimu za hapo nyuma wameorodhesha idadi yao bilioni 1.8, lakini asilimia zaidi ya 50 idadi ya walimwengu ni wanawake, kiasi cha kwamba pana haja, pana udharura ya mume kuoa mke zaidi ya mmoja. Lakini kuoa mke zaidi ya mmoja sio kama kwenda kuongeza idadi ya nyanya au tomato mbali na zile uliokuwa nazo kibandani ama sokoni. Pana mambo ya kuzingatiwa. Ndio Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullah alipokuwa anaueleza uadilifu akasema ya kwamba uadilifu umebebwa na mambo matatu. Adala imebebwa na arkan tatu, nguzo tatu. Anasema ili adala itimie lazima pawe na istitaa, uwezo. Ili adala itimie lazima pawe na sihatul jasadi, afya ya mwili. Ili adala itimie lazima pawe na faragh, nafasi. Mume yoyote yule popote pale alipo ulimwengu huu wa kileo, akiwa na vitatu hivi karuhusiwa kuongeza: uwezo wa kimfuko, uwezo wa kimawazo.
Uwezo wa rasilimali. Kisha asihatul jasad, awe na afya, asiwe mgonjwa, asiwe ni mtu amepooza kisha anataka kuongeza mke. Hapana, awe ana afya ya moyo mpana wa kubeba na kuwahimili wake zake. Wanawake wake wana mambo mengi. Walfaragh, na awe na nafasi, time, awe na muda unaowatosheleza wake zake. Sio ana mwaka mzima mke wa pili hajawahi tembelea walau nusu saa. Hapana, awe na muda anaougawanya sambamba sawia, unaowakimu ahajaj, haja hawai, haja za wake zake zinatimia kwa sababu anao muda murua unaomwezesha kuingia kutoka nyumba ya kwanza hadi nyumba ya pili na nyumba nyinginezo kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu. Na huku kuongeza mke wa pili, naam, kweli imeruhusika, ima uoe siri ama uoe dhahiri. Njia mbili hizi ulama uziwaji wameziunga mkono. Wamesema kuongeza mke wa pili ama sirran, ima ni siri au dhahiran, ama ni wazi. Lakini miongoni mwao wakaweka mkokotezo wa kuoa dhahiri, mke wa kwanza kujua zaidi ya kuoa siri, kwa sababu wanasema madhara, kuna madhara kwenye kuoa siri kwa wengi wa wanawake. Kisa kimoja kilitokea katika maeneo yetu haya. Kidume kimeenda kaoa siri, kidume. Basi mke wa kwanza kwa bahati mbaya manzuri akawasikia mawifi zake wanasemezana, basi fulani kutoka aongeze mke, jamani hapatikani, hata sisi antusinya. Hebo akasema eti mwasemaje? Kama kwani hujui kaoa mke wa pili huyu. Moyo pwa pim chini, kaanguka. Kitambo amkimbize hospitali, hata hajafika hospitali, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, kakata roho kitambo. Unapooa siri umepunguza nafasi ya kufanya uadilifu, kwa sababu kwa mke wa pili utakuwa unaenda kujiibaiba, huwezi gawanya siku. Unalala kwa mke wa kwanza, unashinda kwa mke wa kwanza, ela mikutano itakuwa mingi, meetings zitaongezeka. Mke wangu na meeting, mke wangu kesho na meeting masaa mawili, mke wangu kesho na meeting jisaji moja, mke wangu basi ratiba yangu inasema ya kwamba hizi meeting wiki hii zitakuwa nyingi sana. Sasa ni mke wa pili wa halali, ana haki sawa na mke wa kwanza, lakini unakwenda kujiibaiba, unakosa utulivu wa akili, unakosa utulivu wa moyo, sijui ukipatikana itakuwaje. Anadhulumika mke wa pili kwa sababu nguzo ya tatu ya alfaragh, wasaa wa kuwa naye unakuwa unapimwa. Kuoa siri pana madhara zaidi ya kuoa dhahiri, japo imeruhusika kisheria, lakini kwa wengi wanawake Kuna madhara zaidi ya faida, kwa sababu unapooa siri, hakuna siri ya kudumu. Hakuna kiumbe kilicho chepesi mno kupima na kutanaba imamu zaidi ya mke, atajua tu. Kwa hiyo siku akija akijua, analeta flashback, kumbukumbu ya ule uongo uliokuwa ukimdanganya mkeo, mikutano isiyoisha mpaka usiku wa manane, sijui kazini yako mgonjwa unampeleka, unamvusha mpakani, aenda kapata matibabu ya nje, sijui mna shamba limenunua Kilifi, basi kumeanza kuandikwa ile mipaka, mimi nitakaa siku 3 huko. Sasa siku zote anafikiria zile kumbukumbu, unamwaga machozi, unampasua pasua moyo, kukuamini tena wewe itakuwa tabu. Mapenzi yake anakuvua tu kimapenzi kabisa. Panaingia ufahamu mbovu katika ndoa. Ndio anasimulia mmoja wa mashehe, sema kidume kimoja anakwenda kuoa mke wa pili, anamwambia mke wangu, mimi leo ndio best man, rafiki yangu tu anaoa, hii si ya kukosa, pigie pasi jo, kanzu yangu ilainishe, hata nzi ya kipanda na teleza hapashikiki. Mke akaona leo shughuli, basi akawa anamnyoshea. Mara bahati mbaya ama bahati nzuri, ukaingia ujumbe kwenye WhatsApp, bwana harusi uko wapi? Masaa ndio haya, usichelewe bana. Akajua huyu si best man tena, kumbe bwana harusi. Akaona haya hakuna neno, akamnyoshea vizuri, akafukiza udi manukato, akamwambia haya, mume wangu best man tayari, acha nikuvishe nguo. Basi akamvisha, akamwambia tafadhali, kabla hujaondoka naomba nikupatie kinywaji kitamu kikusisimue kidogo ndio uende. Basi bwana harusi mtarajiwa akapewa kinywaji. Kaamka siku ya pili, bwana harusi kaamka siku ya pili, mke wangu ni wapi? Ambaye subiri subiri subiri, simu yangu jamani, miss call, hata miss call 58 zimezidi, jumbe usiulize, halua hata ikuliwa jana. Akamwambia mke wangu, niambia una bahati sana, nimekuhurumia, jaribu tena siku nyingine, ukiamka ni kiyama. Unapotaka kuongeza mke wa pili, pana mambo msingi tunapaswa kama waume tuyazingatie, kwa sababu kuongeza mke wa pili halichukizi tu kwa wanawake, ni jambo linaloogopewa mno, kwa sababu ya vituko na vioja vinavyochipuka baada ya mume kuongeza mke wa pili. Ahbabi alkiram, wanawake zaidi ya asilimia 99.9 wanachukia swala zima la ukewenzi. Na leo wangelipewa fursa wanawake wa kilimwengu wote waambiwe ni aya gani ifutwe, basi moja kwa moja wangefuta hii aya iliyoelekeza mume kuongeza mke zaidi ya mmoja. Hawana baya, bali ni maumbile hayawaruhusu wao kulipenda hilo. Kwa hiyo mume ana kazi ya ziada kuona kwamba hata kama hatolipenda 100 chini ya 100 mkewe, ataliridhia walau shingo upande. Mmoja wa watu ninaowafahamu alimbembeleza mkewe kwenye kuongeza mwaka mmoja na nusu. Anatumia mbinu mbalimbali tu, mbinu za visa, Mbinu za pole pole, mbinu mbalimbali, mara zawadi, mara hivi, mara namkumbusha hiki. Zile siku za mwanzo alikuwa akisikia vibaya mkewe, asikia chungu, kila kiambio papi nampiga moyo, kama chungu chungu hivi, hapendi. Lakini Waswahili wana msemo, wasema ubao ukinolewa hupata. Basi akawa ile maneno yamemzoea. Na mume wangu anitania, wewe huwa maanisha kweli? Akasema azma nayo, lakini sipendi ni kuudhi. Basi machozi yakamwaika. Basi machozi yakimwaika ndio ruhusa hiyo ikawa imepita. Akaenda akao. Hivi sasa ana starehe. Na mwingine aliandaa karamu kubwa kwake nyumbani, akawaita mashemeji zake, na hakuna jambo kubwa ambalo mke analifurahia kama kuwaita ndugu zake wa damu. Ufurahi sana, yani nyumbani pale yeye ndio wa mtu wa maana sana. Basi akawafanyia takrima ya chakula, wakala vizuri, akawafurahisha kwa maneno mazuri. Kabla ya kuondoka akawataka wamwombee msamaha kwa mkewe. Wale wakashangaa, vipi tena? Takrima yote ametufanyia huyu, ihtiramu yote hii, kakosa lipi? Zawadi ile nene katupatia sisi, kakosa lipi? Kama mimi na dada yenu nampenda sana, nampenda mno mimi dada yenu, namthamini sana, lakini kuna jambo nimelifanya ambalo ni baya kwake, naogopa sije akaniwacha. Kwa hiyo naomba munitakie msamaha kwa dada yenu. Kawa na hamu, ndio jambo gani kafanya? Akasema, mimi nilipooa mke wa pili sikumwambia, sasa nina azma ya kuoa mke wa tatu, anisamehe kwanza, kisha akinipa ruhusa nitaongeza. Macho yakawa mekundu ya mkewe, akasema huyo huyo wa pili watosha. Ruhusa akaongeza watatu hapo. Kuongeza mke wa pili ni jambo kubwa, jambo zuri, lakini nao wanawake ni wanadamu, wana haki ya kuandaliwa kisaikolojia. Kuna baadhi ya wanaume wanawaongezea wake zao mke wa pili kama fimbo ya kuwaadhibu. Hapa wanaviona wamekhtalifiana. Qala ba'dhum, baadhi yao wamesema inaruhusika kuongeza mke wa pili kama fimbo ya kumnyoosha mke wa kwanza, inaruhusika. Waqala al-akharun, wengine wakasema sio ruhusa ya kuongeza mke wa pili kwa sababu ni fimbo ya kumchapa mke wa kwanza. Huenda ukaongeza mafuta ya taa kwenye moto, badala ya utulivu kupatikana, balaa zaidi ikawa ni yenye kupatikaniwa. Kwa hiyo tuongeze wake kwa kigezo kuwa sheria ya kidini imeturuhusu, lakini ni vyema kuwaandaa kisaikolojia kabla ya kuongeza mke wa pili. Rubani mmoja aliongeza mke wa pili Dubai, na yeye anakaa Kenya. Basi mamake akafariki hapa Kenya, kalazimu yule mke wa pili wa siri aje na wao wawili. Sasa watu kwenye kuzika wanastaajabu, wameona kaja mke mgeni machoni mwa familia, hajulikani, lakini watoto waliowashikilia mikononi anafanana na ndugu yao, copyright wanavyosema wenyewe. Bunge likaekwa, haiwezekani bana. Mashemeji wakapanda pressure, haiwezekani, sisi twampenda mke wa kwanza, ni malikia wa familia, ni tunu kwetu, akhlaki yake nzuri, ametusaidia katika mambo mengi. Huu ni usaliti wa hali ya juu, hatukubali. Sasa wakamkelisha shemeji yao, ambia shemeji, sisi ndio ndugu yake huyu, sema tusambaratishe.
Nyumba ya pili sasa hivi tupe ruhusa, hatukubali ulichofanyiwa. Akawajibu, msiniharibie ndoa yangu, msiniharibie ndoa yangu. Kama kuongeza ni huku, basi namruhusu aongeze hata watatu. Kwa nini? Kwa sababu nilipokuwa nakaa nyumba ya kupangisha, alinijengea nyumba yangu Nyali. Nilipokuwa natembea na taksi, kanunulia gari langu binafsi, kanifungulia akaunti, ananiwekea pesa kwenye akaunti kila mwezi. Kama kuongeza mke mambo ni haya, ongeze mwingine watatu, mimi nimemruhusu. Lakini sio wewe kidume unaongeza siri, kisha balaa. Nyama kwa wiki impotea, haipatikani, hata ile robo ya wiki ya nyama haipatikani. Bamba 20 mkeo kwa simu kuweka ngaa kutext pia tabu. Kila mara pesa huna, sikukuu imefika, mke wangu bana, mnistahimili bana, hali mbaya. Kumbe kidume umeoa mke mwingine wapi? Na kama nguzo tatu hizi huwezi kuzitekeleza katika ndoa za uwezo wa mfuko na mawazo, afya na moyo mkubwa wa kuwahimili wake zako na nafasi, usiongeze, utakufa, utakufa. Yuko ustazi, unajua kuna maustadhi tunaowaheshimu, kisha kuna maustazi watu wangu wangu tu, janja ujanja tu. Kaongeza mke, yeye mwenyewe mshahara wake shilingi 2500. Utamsikitikia, vishimo hivi, vishimo, utaweka maji yakae hapa. Amenyutwa, amekonda, amekauka, dhani skeleton. Badala ya kutoa mbolea anatoa maji, anakaribia kutoa damu. Naam, utakufa. Mambo hataki mchezo mchezo, anataka maandalizi. Kuongeza mke si jambo dogo, na kuongeza mke si jambo kubwa sana, lakini mpaka maandalizi. Tukifata nidhamu na utaratibu wa kuongeza, wake zetu watafurahia ukewenza zaidi ya kuchukia. Nilipokuwa Tanzania wiki jana, nimeona jambo la ajabu sana. Wakewenza walifanya sherehe. Walifanya sherehe nafikiri ya mafahali, walikuwa wanafuzu ukewenza, wameshikana mikono hivi wanazunguka wakewenza. Mombasa sisi twaliweza hilo? Tamtoa mkewe aenda kamshikie mkewe mwenzake ukewenza wazunguke uwanjani, taweza hilo? Subutu. Subutu. Kama ulazi hospitali utoe drip ya maji mara moja. Kwa sababu hatufati zile nyenzo na nidhamu ambazo kwamba Uislamu unatuhitajia sisi tufuate ili tutengeneze mazingira ya ukewenza. Ukewenza sio uadui. Mama zangu wa Kimombasa, madada zangu, najua ili hamlipendi, lakini ukewenza sio uadui. Na pana udharura mkubwa sana katika jamii yetu ya kileo waume kuongeza mke zaidi ya mmoja. Lakini tufate nidhamu na utaratibu ili tujenge usuhuba na mazingira ya ukewenza yaliyo rafiki zaidi ya uadui. Na naomba nitoe ushauri kwa wake wenza nao vile vile. Manake sasa mashindano katika ukewenza unaruhusika, sababu ukewenza ni khairi, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, lakini sio kuwafanya waume zenu ndondocha. So ukipika chakula unanyunyiza, kunyunyiza hatari, madada zangu. Pika chakula unanyunyiza, uchawi. Cha kidume anafura kama mpira uliojazwa hewa, kumbe anarogwa tu. Akaenda nyumba ya kwanza hawezi, jongoo hapandi mtungi. Akaenda nyumba ya pili anaweza, Anakimbia marathon. Hii vipi? Kuna uchawi wa halali ambao kwamba mke wa Kiislamu karuhusiwa kufanya. Mume urogwa kisheria inaruhusika, lakini uchawi ulio wa halali, ulimi ulio mtamu, usafi wa mwili na wa nyumba, chakula kizuri, heshima ya kumheshimu mumeo, hawa wanaume watakupenda tu, wataloa kwako kabisa. Wanaporogwa waume inakuwa ni hatari. Ndio kuna mume mmoja, binti mmoja alikwenda kwa ustazi, yani mtu falaki yeye, sihiri yeye, Qur'ani yeye, changanya kweli. Si bana ustazi bana nisaidie bana, mume wangu siku hizi naona pesa zinjaa nyingi, mshahara ameongeza, mpandishwa cheo, hii balaa hii, nataka nimweke hapa. Basi akampatia mnyunyizo, kawa anamnyunyizia suruali za ndani za mume wake, amempelekea ustazi balaa balaa, ustazi la mafalaki, anafukiza tu. Mume kawa ndondocha, hata kazini endi tena. Mkewe akikasirika mume walia. Haya si mapenzi, hizi ni balaa. Kwa hiyo dada zangu wapendwa, enyi wake wenza, warogeni waume zenu kwa uchawi wa halali, kuwa msafi wa mwili, kuwa msafi wa nyumba, kuwa msafi wa ulimi, kuwa hodari wa mapishi yote ya aina yote yale. Basi utamroga mumeo na utapata thawabu kila kukicha kwa sababu ya hii, lakini sio kwa nyunyuzi.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.